Pendwa, karibu katika mwendelezo wa kipindi cha kuyachunguza maandiko. Somo letu lililopita lilikuwa likuhusiana na mnyama, lakini pia leo tutataka tupite kidogo katika maandiko ya Biblia ya Ufunuo 20 tukapate kuona mbingu mpya na nchi mpya. Lakini kabla tujafika kwenye mbingu mpya na nchi mpya, tutapata kuona miaka 1000. Watu wa Mungu wataishi miaka 1000 mbinguni. Tukapata kufunua katika kitabu cha Ufunuo 20 nalo fungu la kwanza kuendelea, tukapata kujua kwamba je, ufufuo wa kwanza utakuwa ni wa namna gani na ufufuo wa pili utakuwa ni wa namna gani? Na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umependa tujifunze mema haya asubuhi. Endelea kuwa pamoja nasi kutuongoza katika yote. Tumeomba machache katika jina lako Yesu, amen. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo 20 fungu la kwanza nasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa sana, mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akawafunga miaka 1000. Hapa tunakuja kuona kwamba malaika anatoka mbinguni. Huyo malaika anakuja na mnyororo kwa ajili ya kumfunga shetani hapa duniani miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe kwa muda mchache. Maana yake ni kwamba shetani ataachwa katika hii dunia ikiwa malaika zake na yeye wakiwa katika ulimwengu huu, lakini wanadamu wote watakaokuwa hai wakati Kristo anarudi watanyakuliwa mawinguni, na walio hai wenye dhambi watakufa. Hivyo dunia yote itakuwa imekaliwa na ukiwa na ukimya. Atakuwa ni shetani na malaika zake, atafungwa miaka 1000 asipate kuwadanganya wanadamu yote, kwa kuwa wanadamu wote watakuwa wamekufa kwa ajili ya ufufuo wa kwanza ambao watu wataenda mbinguni kuishi miaka 1000. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudu yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Sasa tukija kuona fungu la 5, kwa wale wote waliosikia habari ya kutoka kwa yule mnyama na kushindwa kuipokea chapa katika vipaji vya nyuso zao, hawa pia watatawala na Kristo miaka 1000 huko mbinguni, lakini huko duniani watakuwa watu wamekufa tena miaka 1000 wakiwa pamoja na shetani, lakini wanadamu wote watakuwa hakuna hata mwenye uhai. Tuendelee nasi tutapata kujua ya kwamba namna gani Kristo alivyoweza kufanya hiyo hali kwamba wengine wakaishi miaka 1000 mbinguni na wengine wakiwa duniani wamekufa pia ni miaka 1000. Tuendelee fungu la 6. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Sasa kwa ufufuo wa kwanza ambao Kristo atakuja, watu watakaokwenda mbinguni miaka 1000, hao ndio wana heri. Lakini ufufuo wa pili hauna heri. Ufufuo wa pili ni wa namna gani? Ufufuo wa pili ni wale watu wa wakati Yesu anakuja, kila jicho litamuona, hata waliomchoma mkuki. Sasa baada ya kumuona watakufa, na wale waliokufa katika dhambi hawatofufuliwa tena hata itimie miaka 1000. Tuende fungu la 7. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Ndiyo, baada ya miaka 1000 mbinguni kukamilika, ndipo shetani anafunguliwa atoke katika kifungo chake. Fungu la 7.
Na 8, naye atatoka kuwadanganya maelfu walio katika pembe za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Kwa hiyo sasa, baada ya ile miaka 1000 kutimia, hawa waovu watafufuliwa ili wapate adhabu yao. Wakati wanafufuliwa, kumbuka Ibilisi pia anakuwa ametolewa katika kifungo chake, hivyo anaanza kuwakusanya watu wa vita, Magogu kwa Magogu, wale majemedari wa vita waliokuwepo tangu zamani hata sasa. Hivyo anaanza kuwakusanya na kuwadanganya upya. Atawadanganya nini? Tuendelee kusoma Biblia, tutaona uongo wa shetani, kwa kuwa alifungiwa asipate kuwadanganya watu, na katika wakati huo alikuwa tayari amekwisha wanadamu wote wamekwisha kufa, hakuwa na mwanadamu yeyote. Maana kazi ya shetani ni muongo, ni kutudanganya sisi tu, kwa kuwa yeye alishashindwa, anataka na sisi tushindwe. Tuendelee katika fungu la 9. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakazingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukatoka mbinguni ukawala. Sasa wakati Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni, shetani kashawadanganya watu wa vita, wanafikiri ni namna ya kibinadamu, wanafikiri ule mji umejengwa kama miji ya kibinadamu. Hatimaye wanauzingira mji wa Mungu kutoka mbinguni, na lengo lao kubwa ni kuangamiza. Ndipo moto unashuka mbinguni na kuwala. Twende katika hukumu ya watu. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo. Hii ni hukumu ya pili sasa. Yohana anaonyeshwa wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na ikiwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Tunachokuja kujifunza hapa, wakati Kristo atakuja mara ya pili, atakapokuja mara ya pili atawafufua wafu walio katika yeye tu, ambao hawakutenda dhambi na walio hai ambao hawana dhambi. Kufumba na kufumbuliwa, wote watanyakuliwa na kurithi ufalme wa mbingu. Lakini kwa wale waliotenda dhambi watakao kuwa wamekufa hawatafufuliwa wakati huo. Lakini pia watakaokuwa wako hai wenye dhambi watakufa. Baada ya kufa hata itimie miaka 1000 wakiwa wamekufa, wema watakuwa mbinguni na waovu watakuwa duniani, lakini wamekufa. Ndipo Masihi ile miaka 1000 itakapotimia, Yerusalemu mpya itashuka, kwa kuwa wale wafu waliokuwa wamekufa mwanzoni wakati ya miaka ile 1000 watafufuliwa ili kupata hukumu. Na wakati Yerusalemu ikishuka, ndipo Kristo atakapowaonyesha matendo yao maovu. Nasi tutakao kuwa tukishuka katika mji wa Yerusalemu safi, tutapata kuona ndugu zetu, tutapata kuwaona jamaa zetu, ni namna gani ambavyo dhambi ilivyo mbaya. Tutapata kujua madhara makubwa ya dhambi, na Kristo mwenyewe atatufuta chozi. Yote tutaipata katika kitabu cha Ufunuo 21 hadi 22. Kristo atatufuta chozi kwa kuondokewa na wapendwa wetu. Kristo atatuonyesha ni namna gani dhambi ilivyo ngumu, na atatuonyesha jitihada za ukombozi baada ya sisi wenyewe kuanguka dhambini. Ni jitihada gani iliyotumika hata sisi tukapata kukombolewa. Ndugu yangu, jitahidi usikose katika siku hiyo, kwa kuwa ni siku kuu ambayo hakuna siku kama ile tangu Kwa ulimwengu hata sasa itakuwa ni siku ya furaha sana. Baada ya dhambi kuingia duniani, tumekuwa watu wenye kuhangaika, tumekuwa ni watu tunaodanganyika sana. Usidanganywe, soma maandiko matakatifu, utapata kuwa na uelewa mkubwa na utapata kuelewa vitu ni namna gani Mungu ameiweka hii dunia yake na ni kwa namna gani Mungu anategemea hii dunia yake ipate kuwa. Tunashukuru kwa kuwa umeungana nami katika vipindi vyetu. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata mafundisho mengi na tunapata kujifunza kwa pamoja. Pia unaweza kuuliza swali na tunaweza kuchangia kwa pamoja kwa kuyachunguza maandiko. Karibu sana, jitahidi uwepo siku hiyo mpendwa. Yesu atakaporudi uwe katika ufufuo wa kwanza na sio katika ufufuo wa pili, maana ufufuo wa pili utakuwa katika ziwa la moto, hutaweza kurithi ufalme wa mbingu. Na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umependa tuendelee kujifunza maneno yako matakatifu. Tusaidie Baba na mtazamaji wangu akapate kuwepo katika ufufuo wa kwanza, kwa kuwa ufufuo wa pili ni ufufuo wa watu ambao watachomwa moto na hawatakuwepo tena. Tunaomba haya machache katika jina lako Yesu, amen. Karibu katika vipindi vingine. Asante sana na karibu, usipange kukosa katika mji mtakatifu.